Fantastic, mtazamaji wa The JoFa Media, Charles Msambia. Niko na CEO wa SMG Mapengo Photos kambini Nyarugusu hapa, wanajiita Wayahudi, wao ndo wameteka kambi kwa picha za idea. Okay, bila shaka nataka kwanza ajitambulishe kwa majina yake. Karibu kwanza kiongozi. Unaitwa nani?
Bila Pengo.
Bila Pengo, jina ambalo lilibatizwa na babako ni jina gani?
Nimebatizwa na mamangu na babangu ni Bugobe Jonas Devi. Yeah.
Okay, bila shaka inasemekana kwamba nyinyi ndo mmeiteka kambi kwa picha za idea. Eti eh?
Yeah, za location.
Za location eh. Hebu tuambie kwanza. Waambie watu wanaokufuatilia sasa hivi nini na nini ambacho mnachoshughulisha nacho zaidi sana katika kempu hii ya wakimbizi wa Nyarugusu.
Yeah, sisi kitu ambacho tunachojishughulisha nacho kwenye mambo ya picha za idea, sisi hapa Kempo kwanza ni mamodel, ma designer, ma stylish. Yeah, lakini tunafanya kitu hapa Kempo kufuatana na mazingira gesi yalivyo. Na tunapiga picha za idea ili ni kuonesha watu gisi gani watu wanavyoanza ishi na watu gisi gani watu wanavyoanza iga kutoka kwetu. Sasa vile madirector, wasanii, vitu kama na hivyo ndio vitu ambavyo tunafanya hapa Kempo.
Aha, katika kikundi chenu mpo watu wangapi?
Watu wanne kwenye kikundi chetu, tupo watu wanne.
Watu wanne ndo ambapo mko kwenye kikundi chenu. Aha, okay. Safi sana. Wanasema kwamba kuna baadhi ya picha ambazo mnazozipiga, mara mtu anakatwa kichwa, mara mtu amewekwa kisu kwenye tumbo, mara vitu kama hivyo. Nini sababu mpaka mnapiga picha kama zile?
Ya, sababu ni kufikiria tu, ni kufikiria na ni mawazo pia ambayo yanatoka akilini mpaka tunafanya kitu kama kile. Ya, ni mawazo tu ambayo tunafikiria kutoka kichwani mwetu.
Jamii, wazazi wanapoona picha kama zile mnaziposti, waga wanawaeleza nini? Haujawahi kupata malalamiko yoyote kutoka kwa jamii au wazazi wako?
Mara kwanza bado naanza nilipata kweli malalamiko kutoka kwa wazazi, eti kuwa picha gani hizo ambazo napiga sijui nini na nini, lakini sasa hivi wazazi wameshanizoea kwa ndo kazi yangu ambayo mimi nimechagua, ndo kazi yangu, ndio ndo kazi yangu ambayo nimechagua. Wazazi wameshanielewa kila ambacho ninachokifanya.
Kuna picha moja ambayo muliweka kama vile mnataka kumfukia mtu, nafikiri tuseme mnataka kumzika, na wanaozikana na wenyewe walikuwa wamevalia nguo nani, sijui tunaita nguo nyeupe, watafikiri ni sanda ile wanasema, na yule mwingine anayezikwa naye amevaa sanda, shimo limechimbwa pale. Ila idea ilitaka kumaanisha nini?
Ya, idea kama ile yani inaonyesha kama mimi yani ambaye alikuwa kwenye shimo alikuwa ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa kwenye shimo. Ni kumaanisha kuwa ni kuonesha jinsi gani mtu anavyozikwa, ni kuonesha mtu anavyozikwa. Ya, ni kuonesha mtu jinsi gani anavyozikwa na kuwapa mwangaza wasanii, madirector ili wachukue location kutoka kwetu ili waweke kwenye mziki. Ya, vitu kama na hivyo, yes.
Safi sana. Uwaga mnachagua wapiga picha wa aina gani ndio ambao uwaga mnawachukua hawa ndio wanastahili kwenda kutushika picha zile ambazo zitakazosisimua kwa mtu akiona apate idea fulani kichwani? Ni mafotograph tuseme wa aina gani?
Ya. Makameramani ambao tunachukua hapa ni kama vile MZ, anaweza kazi yule jamaa, anaweza kazi yule mwamba, na anamchukuaga kwenye picha zangu nyingi tu, aga ashapiga sana, namchukuaga kabisa MZ. Kuna Heritier Makini namtumia pia, napiga naye picha. Kuna Wache napiga naye picha. Ni wengi tu, ni wengi sana ambao napiga nao picha, ni wengi.
Lengo lenu huwaga ni nini kwa kushika zile picha?
Lengo letu kwanza sisi kama sisi wana wa SMG Mapengo Photos wa Yahudi bila pengo, utawala wa Kempo ni wetu, ambao tunafanyaga sana katika ile kazi yetu, yani ni kudesign picha na kudesign vitu. Yani kazi yetu hapa Kempo si ni ma designer, ma model, tuna design kila aina ya picha na kila aina ya vitu. Yeah.
Watakaokuwa wanaziona zile picha huwaga mnataka wabadilike nini zaidi?
Zaidi sana ambao wanaangaliaga zile picha zaidi sana makameramani, mashuta, madirekta, wasanii wanapataga somo fulani kupitia zile picha, na watu pia wanapataga somo fulani kupitia zile picha.